Askofu Mkuu Muheria asinywa na Ruto asema amewachosha Wakenya na pang'ang'a zake. Fanya kazi. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Askofu Mkuu wa Kanisa la Kikatoliki Nyeri Anthony Muheria ametoa karipio kali kwa utawala wa Rais William Samoei Ruto. Mhubiri huyo wa Kikatoliki aliyejitokeza waziwazi alishtumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kuzingatia zaidi uhusiano wa umma kuliko utawala halisi. Alibuni neno gavatisement kuelezea kile anachokiona kama umakini wa kupita kiasi katika utangazaji badala ya utekelezaji wa sera. Mhubiri Muheria, samahani, alitoa changamoto kwa serikali kujitenga na serikali inayoweka kipaumbele katika kujitangaza kuliko matokeo yanayoonekana. Ikinukuu maneno yake alisema hivi: lazima kuwe na maneno machache, tuache kutangaza kitendo. Serikali inaonekana kubanwa kutangaza serikali, kutangaza miradi ya serikali, kutangaza mipango. Serikali sio wakala wa matangazo, ni wakala wa utekelezaji. Hiyo ndiyo tunayotaka kuona. Kwa hivyo tujifunze serikali inayofuata sheria, mifumo na miundo, sio serikali ambayo imeweka mitambo yake yote kwenye matangazo. Ilikuwa inaitwa gavatisement. Tunapaswa kuhama kutoka serikali kwenda serikalini, Muheria alitoa maoni. Matamshi yake yanakuja huku kukiwa na hasira ya umma juu ya matangazo ya mara kwa mara ya serikali ya miradi na maendeleo madogo yanayoonekana mashinani. Askofu mkuu aliona kwamba Kenya ina utaalamu na uwezo wa kuendesha maendeleo, lakini uongozi lazima utangulize kazi ya kweli kuliko kelele za vyombo vya habari. Alitaja haswa elimu, huduma za afya na utulivu wa kiuchumi kama maeneo muhimu ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka. Muheria aliitaka Kenya Kwanza kuelekeza nguvu zake kwenye sera zinazoinua maskini na kuunda ukuaji endelevu. Acheni kutangaza tufanye nini, tutafanya nini, tumefanya, na afadhali mjiweke wenyewe ili kupata watu rasilimali, wataalam na watu tuna uwezo mkubwa hata katika uongozi wetu serikalini ambao wanaweza kufikisha, na hasa utoaji wa huduma kwa wanyonge, utoaji katika mfumo wa elimu, utoaji katika mfumo wa afya, utoaji katika mfumo ambao kwa hakika unahusu uchumi na uwezeshaji wa ikolojia yetu, alisisitiza. Katika kurejelea malumbano ya mara kwa mara ya kisiasa, Muheria aliwataka viongozi kukumbatia roho ya umoja na mazungumzo yenye kujenga badala ya kujihusisha na matamshi ya migawanyiko. Jinsi ninavyotamani kwamba tunaweza kuacha tangazo hili lote na kelele na kauli za matusi na kudhalilisha na kuanza ujenzi, kuthaminiana, kutathmini mchango, kuthamini maadili, utaalum na kuleta yote hayo pamoja. Hakuna chochote cha Kenya hatuwezi kufanya na kujenga, huo ndio wito wetu, alisema. Awali Muheria alikuwa amekosoa utawala wa Ruto kwa kupuuza mahitaji ya wanyonge na maskini. Alibainisha uingizwaji wa NHIF badala ya SHA ulizuia Wakenya samahani maskini kupata huduma za kiafya za bei nafuu. Muheria alitoa wito kwa viongozi kufuata fadhila za huduma, sadaka na unyenyekevu ambazo watakatifu kama vile mwenye heri ya Irene Stefani Nyath walionyesha. Askofu mkuu huyo alikashifu utawala wa Kenya Kwanza kujiweka juu kutoa msaada wa kweli kwa watu. Ndizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa narejea na taarifa nyingine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media.